Ni Ijumaa ya tarehe 30 Januari 2026. Karibu sana tuweze kuyatazamia yale yaliyopata nafasi katika vichwa mbalimbali vya magazeti ama kurasa mbalimbali za magazeti nchini Tanzania. Tukianza kulitazama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya leo, wao habari kubwa anaandika kiwanda kuzalisha ARV rasmi nchini. Kiwanda kuzalisha ARV rasmi nchini. Hofu uamuzi wa Trump ya yeyuka, ajira kibao zaja. Msajili wa hazina IMCD na wazalishaji wafungamana kufanya makubwa. Undani wa habari hii ni katika ukurasa wa pili gazeti Nipashe. NIDA tu unalamba mkopo 10%. NIDA tu unalamba mkopo 10%. Mabilioni ya subiri wakopaji wapya, itekelezwe haraka. Bodaboda mamalishe wamachinga watetewa kwa sauti ya juu. Undani wa habari hii ni katika ukurasa wa 5. Samia asema mpango mkakati KK3 utoe matokeo sio ripoti. Samia asema mpango mkakati KK3 utoe matokeo sio ripoti. Undani wa habari hii ni katika ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Ilivyokuwa safari ya ATCL Accra, ilivyokuwa safari ya kwanza ATCL Accra. Undani wa habari hii ni katika ukurasa wa 3 gazeti Nipashe. Mbunge ataka ramani mchakato kamili wa katiba mpya. Mbunge ataka ramani kamili mchakato wa katiba mpya. Undani wa habari hii ni katika ukurasa wa 5 gazeti Nipashe. Mambo makuu manne yanayosambaratisha vijana walioko vyuoni. Mambo makuu manne yanayosambaratisha vijana walioko vyuoni. Ndani ya habari hii katika ukurasa wa 4 gazeti Nipashe. Na sasa tulitazame gazeti Mwananchi, wao habari kubwa wanaandika sakata la mafisadi moto, Kangi ataka DPP polisi wawe huru. Kangi ataka DPP polisi wawe huru. Waziri huyo wa zamani wa mambo ya ndani ataka CCM kutobana mawazo ya wabunge, afichua mafisadi walivyofichika kwenye kichaka cha uchawa, agusia nafasi ya bunge, mahakama, serikali kwenye uamuzi. Ndani ya habari hii ni katika ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Sababu serikali kukomaa na KK3, sababu serikali kukomaa na KK3. Ndani ya habari hii pia ni katika ukurasa wa 2. Masharti mikopo ya 10%, masharti mikopo ya 10%. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8. Lakini DAWASA yataja kiini cha kero ya maji taka Kariakoo. DAWASA yataja kiini cha kero ya maji taka Kariakoo. Ndani ya habari hii ni katika ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi. Lakini habari nyingine wanaandika ACT ya kwama tena mahakamani. ACT ya kwama tena mahakamani. Ndani ya habari hii ni katika ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Gazeti Uhuru wao wanaandika historia ya elimu msingi yaandikwa. Historia ya elimu msingi yaandikwa. Rais Daktari Samia aonesha dhamira ya kuimarisha sekta hiyo kwa watoto kuanzia elimu ya awali, wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili. Ndani ya habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 gazeti Uhuru. Zanzibar ya ng'ara kimaendeleo kila kona. Zanzibar ya ng'ara kimaendeleo kila kona. Ndani ya habari hii ni katika ukurasa wa 11. Wafanyabiashara waonywa kupandisha bei za bidhaa. Wafanyabiashara waonywa kupandisha bei ya bidhaa. Ndani ya habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Uhuru. Michango ya Lissu yaibua makubwa Chadema. Michango ya Lissu yaibua makubwa Chadema ni ile iliyokuwa ikichangishwa kwa wananchi. Kaka yake afungua kesi, mamilioni yadaiwa kupigwa na wajumbe wa kamati kuu. Polisi yaingia mzigoni ya mdaka mmoja, Maria Sarungi na wanaharakati wenzake wa haha kujinasua, huku mengine yakifichuka. Habari nyingine inaandikwa Papa wa 14 apokea ujumbe wa Rais Samia. Papa Leo wa 14 apokea ujumbe wa Rais Samia. Na sasa tulitazame gwiji la habari Tanzania. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo, wao wanaandika Rais Samia ataka matokeo KK 3. Rais Samia ataka matokeo KK 3, aagiza utekelezaji uwe sehemu ya Ya uwajibikaji. NECTA yafunguka undani wa tatizo, mambo matano kuzingatiwa. Ndani ya habari hii ni katika ukurasa wa pili. Serikali yaagiza benki ziondoe masharti mikopo 10%. Serikali yaagiza benki zitoe masharti mikopo 10%. Ndani ya taarifa hii katika ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo. Afya yapewa agizo viwango vya matibabu. Afya wapewa agizo viwango vya matibabu. Ndani ya habari hii katika ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo. Wabunge waipa mbinu serikali vyanzo mapato. Wabunge waipa mbinu serikali vyanzo mapato. Mikoa 8 yatajwa kuongoza homa ya ini. Mikoa 5 yatajwa kuongoza homa ya ini. Ndani ya habari hii ni katika ukurasa wa 7 gazeti Habari Leo. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, wao wanaandika Samia aanza kubadili elimu ya msingi nchini kwa vitendo. Samia aanza kubadili elimu ya msingi nchini kwa vitendo. Ni ndani ya siku 100 za uongozi wake, chini yake taifa laandika historia ya kuimarisha msingi wa elimu, azindua mkakati unaogusa maisha ya kila mwananchi. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Rais Samia Suluhu Hassan akionyesha tuzo iliyokabidhiwa kwa waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda wakati wa hafla ya uzinduzi wa mpango mkakati wa kisayansi wa kujenga umahiri wa kusoma, kuandika na kuhesabu, yaani KK3 kwa watoto wa elimu ya awali na wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili katika viwanja vya Baraza la Mitihani Tanzania, yaani NECTA, jijini Dar es Salaam hapo jana. Wawekezaji waonesha nia kuwekeza sekta ya mafuta. Wawekezaji waonesha nia kuwekeza sekta ya mafuta. Ndani ya habari hii katika ukurasa wa 4 gazeti Majira. Tusikubali mwanamke kufariki akileta kiumbe duniani. Tusikubali mwanamke kufariki akileta kiumbe duniani. Ukurasa wa 11 inaandikwa habari hii. Rais Samia afanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Rais Samia afanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Ndani ya habari katika ukurasa wa pili. Waziri Mkuu awapa angalizo wafanyabiashara. Waziri Mkuu awapa angalizo wafanyabiashara. Angalizo la nini? Ukitaka kujua basi soma katika ukurasa wa pili gazeti Majira. Masud Othman ateta na waliokuwa wagombea ubunge. Masud Othman ateta na waliokuwa wagombea ubunge. Ukurasa wa 3 inaandikwa vyema taarifa hii. Serikali yakaribisha wawekezaji kutoka Korea katika sekta ya madini. Serikali yakaribisha wawekezaji kutoka Korea sekta ya madini. Ukurasa wa 5 inaandikwa vyema habari hiyo. Wanajeshi wengi wameathiriwa vita ya Ukraine na Urusi. Wanajeshi wengi wameathiriwa vita ya Ukraine na Urusi. Ndani wa habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 19 gazeti hili la Majira.